Karibu katika ulimwengu ambapo kila sauti ina maumivu na kila simulizi ina funzo la kipekee. Hapa ndipo ukweli unaposimuliwa bila woga na siri zilizozikwa kwa miaka mingi zinafukuliwa. Wewe unayesikiliza sauti hii sasa umekuwa sehemu ya familia kubwa. Hapa ni BBV Stories. Tunakuletea simulizi za maisha, dhuluma, upendo na haki zinazochelewa lakini hazipotei. Ili usipitwe na mwendelezo wa hadithi hizi zinazosisimua mwili na roho, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe hapo chini na usisahau kuwasha kengele ya taarifa. Maoni yako ni muhimu kwetu. Tuambie, simulizi hii imekugusa vipi kwenye sehemu ya comment. Baki nasi, kwani hapa BBV Stories kila hadithi ni safari ya moyo wako. Mimi ni msimulizi wako Victor Rashid. Leo nakuletea kisa ambacho kitazitisha hisia zako, kisa kitakachokufanya utafakari maana ya ubinadamu na ukatili wa mfumo wa sheria pale unaponaswa na mtego wa chuki na kisasi. Hii ni hadithi ya kijana Bright, kijana aliyekuwa na ndoto, kijana aliyempenda mke wake Neema kwa roho yake yote. Lakini ndani ya sekunde chache, alfajiri moja ya damu, maisha yake yaligeuka kuwa majivu. Je, unaweza kuvumilia miaka 15 gerezani kwa kosa usilolijua? Je, utafanya nini ukigundua kuwa wakati wewe unatafuta haki, mke wako, kimbilio lako la pekee, amekata tamaa na kuchagua kifo? Sikiliza kwa makini simulizi hii ya kusisimua na ya kusikitisha niliyoiandika kwa ajili yako. Huu ni mwanzo wa safari ya maumivu, usaliti na haki iliyochelewa. Hii ni Hukumu ya Majivu, sura ya 9, Fedha za Damu na Kicheko cha Majivu. Karibu tusafiri pamoja. Jua la asubuhi lilikuwa likipenya kupitia ukungu mzito uliokuwa umetanda kijijini Kibaoni. Lakini kwa Bright, nuru hiyo ilikuwa adui. Alikuwa bado amelala kando ya kaburi la Neema, mwili wake ukiwa umekunjamana kama kijusi. Kanga ile ya harusi iliyopauka ilikuwa imemfunika mabega, ikimpa joto kidogo ambalo lilihisi kama mkono wa marehemu. Saa 4 asubuhi, msafara wa magari meusi na yenye kung'ara ulifika kijijini hapo. Viongozi wa serikali na majaji walikuwa wamefika, wakiwa wamevaa suti za gharama na miwani ya jua. Walikuja kufanya kile walichokiita haki ya fidia. Waziri wa sheria alisimama mbele ya Bright, ambaye alikuwa amesaidiwa kuinuka na Mwalimu Yohana. Bright alisimama akitetemeka, miguu yake ikiwa haina viatu na udongo wa kaburi la Neema ukiwa bado umeganda kwenye kucha zake. "Ndugu Bright Peter," waziri alianza, "serikali inatambua makosa makubwa yaliyofanyika. Tunakukabidhi hundi ya shilingi milioni 500 na hati ya nyumba mpya mjini Dar es Salaam. Huu ni mwanzo wa maisha yako mapya." Bright alinyoosha mkono wake uliokauka na kuipokea ile karatasi. Alichukua hundi ile, akaikunja-kunja mbele ya macho yake ili aione vizuri kupitia ukungu. Kisha alicheka. Ilikuwa ni kicheko cha kutisha, kicheko kilichobeba maumivu ya miaka 15 ya pingu. Alianza kuirarua ile hundi vipande vipande, akitawanya makaratasi yale juu ya kaburi la Neema. "Pesa? Mheshimiwa Waziri, unadhani karatasi hizi zinaweza kununua macho yangu? Unadhani mamilioni haya yanaweza kumrudisha Neema kutoka kwenye udongo huu? Miaka 15 nimeishi kama mnyama Isanga. Mke wangu amejinyonga kwa sababu ya umaskini na dharau.
Nanyi leo mnakuja na karatasi za rangi mkaniambia nifuta machozi. Bright alipiga magoti na kuchukua udongo wa kaburi la Neema, akauonyesha ule umati wa viongozi. Huyu hapa ndiye Neema. Huyu hapa ndiye mke wangu. Mnampa milioni 500 marehemu? Nendeni na pesa zenu. Nendeni nazo mkazitumie kununua kamba nyingine za kuwanyonga wasio na hatia. Mimi sitaki maisha mapya. Nataka dakika moja tu ya kumwona Neema akitabasamu na kuniambia, karibu nyumbani Bright. Waziri alibaki ameduaa. Bright aligeuka na kuanza kuandika jina la Neema juu ya zile hati za nyumba kwa kutumia mkaa, kisha akaziweka chini ya jiwe lililokuwa kaburini. Hizi ni mali za Neema. Mimi ni mgeni hapa duniani. Nimekuja kumzika mke wangu kwa heshima, kisha nami nifuate safari yangu. Ghafla, kaka yake Neema, Thomas, alijisogeza mbele akiwa amevaa suti ya kuazima. Bright mdogo wangu, tuko hapa familia ya Neema. Hizi pesa tunaweza kuzisimamia vizuri. Bright alimtazama Thomas kwa macho yake yasiyoona vizuri. Thomas, ulipoona Neema akitembea uchi wa akili kijijini hapa, ulikuwa wapi? Ulipoona amejinyonga na kuzikwa kama mbwa, ulikuwa wapi? Leo mamilioni yamekuja, harufu ya pesa imekuvuta kama nzi anavyovutwa na kidonda. Toka mbele yangu. Neema hana ndugu. Ndugu wa Neema ni udongo huu tu uliomstiri. Waziri na msafara wake waliondoka kwa aibu. Bright alilala kando ya kaburi la Neema, akijifunika na lile tambara la kanga, huku makaratasi ya mamilioni ya fidia yakicheza na upepo juu ya kaburi la mwanamke aliyekufa kwa njaa.